Ambapo ametukosea kama waja wake, atuwie radhi, atusamehe. Kwa hiyo tuko kwenye hili kumi la maghfira, kwa hiyo tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu ambayo tuliyafanya kwa mwaka mzima. Sisi ni binadamu na tunakosea, kwa funga bado ipo na kwangu iko madhubuti kweli kweli.
Hii funga yenu haiwezi kuambatana na kusema kwamba mnakwenda kucheza uwanjani
Kucheza
mechi ya dabi.
adabi hakuna, dabi hakuna shekhe. Swala la dabi mbona tushalimaliza shekhe? Swala la dabi tumeshalimaliza. Labda kitu ambacho naweza nikawaomba wanayanga wenzangu, tuna mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Tabora United. Alafu kabla ya Tabora tutakuwa na mechi KMC, nadhani tutacheza na Songea, Songea United.
Songea United.
Kwa hiyo naamini saizi focus yetu kama mashabiki na wanachama wa Yanga, tutwange kwanza mechi na Songea, tukimaliza mechi na Songea twende Tabora tukaucheze mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ule mchezo unaonekana umetolewa macho sana na wapinzani na taarifa zao tunazo. Wameshaingia pale, wameshaingia yani mjini Tabora sawa sawa na milioni zao 30. Yani mimi ninazo za ndani zao, yani wana milioni zao 30 wameshazitenga kwenye klabu ile ili waifunge Yanga Afrika.
Yaani tayari umeshapewa za ndani. Wanasema ni kama mnapata uoga sasa, mmeanza kuingia uoga na dalili za kupoteza ubingwa.
Shekhe, hizi ndio mechi zetu zilizobakia, na hizi mechi kama kuna mtu anajitia kimbelembele atakutana na shoti nzito kweli kweli. Yani asije akajua labda anacheza Yanga na hiyo timu hivi. Kwanza hivyo vilabu vinapaswa kujiuliza mara mbili mbili. Huyo mtu ambaye anawaletea nyinyi milioni 30 ili mcheze na Yanga muweze kutafuta hata sare, huyo mtu kwa nini yeye kashindwa kutwanga naye? Kwa nini yeye alikimbia uwanjani?
Sasa mlimzuia kufanya mazoezi.
Kuzuiliwa kufanya mazoezi sio sababu ya kucheza mechi. Yaani mazoezi ambayo wao walizuiliwa kikanuni, tulipaswa sisi labda kama kuna kanuni inaweza ikazungumza ikatuhukumu, ilipaswa kutuhukumu, sio kuto kucheza mpira. Yaani mpira ulipaswa kucheza. Ili nawafundisha jamani, duniani kote, kitu cha kwanza kinachopaswa kufanyika kwenye timu za mpira wa miguu ni kucheza mechi. Ndio kitu kilichotukutanisha, hakuna kitu kingine. Iliundwa Yanga kwa sababu watu walikuwa wanacheza mpira, watu wakacheza mpira, ndio maana Yanga ikawepo. Iliundwa Simba kwa sababu ya kucheza mpira, watu wa Simba wakawepo kwa sababu ya kucheza mpira, sio kukimbiana wala sio kuogopana. Sasa kama wao walizuiliwa kufanya mazoezi ya mwisho, mazoezi ambayo miaka yote tangu uwanja wa Mkapa mimi nautambua, hakuna timu yoyote ya dabi ya Kariakoo iliwahi kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja ule.
Lakini Godi wanasema msiishi kimazoea, ila ilikuwa ni wajibu.
Hatuna mazoea na wala hatuhitaji mazoea. Nisikilize nikwambie Sheikh, ule uwanja ni wa taifa, lakini Yanga anapokuwa mwenyeji, sisi tunaukodisha ule uwanja, tunalipia gharama sisi kama wenyeji wa mchezo, ina maana ni miliki yetu. Sawa sawa, tunaweza tukaupa hata jina jingine. Yaani sasa hivi, na nitawaambia viongozi wa Yanga, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ali Saidi na viongozi wengine, makamu wa rais na wajumbe wa kamati tendaji, ili disiplini ipatikane. Uwanja wa Taifa unapotumika kwa ajili ya mechi ya Yanga yoyote, uwe na jina maalum ambalo litatanaisha watu dunia nzima kwamba Yanga yuko nyumbani anacheza kwenye uwanja fulani. Wewe unapenda mpira na unaufuatilia mpira.
Mimi napenda mpira na ufuatilia.
International Milani, nisikilize unielewe. International Milani au kwa Kiswahili watu wanasema wanaita Inter Milani, wanatumia uwanja unaitwa Giuseppe Meazza. Giuseppe Meazza. Lakini AC Milani wanatumia uwanja unaitwa San Siro. Shekhe, hayo ni majina mawili tofauti, lakini kiwanja ni hiki. Kiwanja ni hiki. AC Milani akiwa nyumbani, kile kiwanja anakiita San Siro. Inter Milani akiwa nyumbani, ule uwanja anauita Giuseppe Meazza. Lakini ule uwanja ukiwa unatumika na timu ya taifa ya Italia, una jina lake, unaitwa uwanja wa taifa wa taifa la Italia. Na waomba tena viongozi kwa klabu ya Yanga kupitia rais wa klabu ya Yanga, naamini sauti yangu anaisikia kwa kinywa chepesi tu. Tukiwa uwanja wa Mkapa Lupaso, uwanja wa Benjamin William Mkapa utatambulika pale timu ya taifa inapocheza. Aidha inacheza timu ya taifa ya vijana, inacheza timu ya taifa ya wanawake, Inacheza timu ya taifa ya wanaume ya wakubwa. Ule uwanja utatambulika kama Benjamin William Mkapa. Klabu ya Yanga iteue jina lake ambalo litatumika uwanja wa Mkapa, kwa maana ya kwamba sisi tukiwa wenyeji wa mchezo, aidha wa ligi kuu au uwe mchezo wa kimataifa, tuwe na jina letu ambalo tutauita, ili kuwepo na heshima kwamba unakoenda pale unaenda ugenini, unaenda kwenye uwanja wa nyumbani wa klabu ya Yanga, na madunduka watatafuta majina yao.
Sasa Godi kuliko
Nisikilize vizuri. Kwa nini nakueleza hivyo? Kwa sababu nyie mnachukulia mazoea kwamba pale Simba wamekuja kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Mkapa, uwanja neutral. Simba hawajaja kufanya mazoezi kwenye uwanja neutral. Simba wamekuja kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Yanga. Sisi ndio wenyeji wa mchezo, uwanja tumeukodi, tunaulipia gharama. Muulizeni meneja wa uwanja ni nani, mkamfanyia interview. Gharama za mchezo ule kuanzia umeme, sijui generator, sijui nini, nani analipia kama sio Yanga Afrika? Sisi ndio wenyeji. Ina maana si, ule uwanja ungekuwa hapa Kaunda, Simba angekuja hapa bila taarifa? Angekuja hapa bila taarifa? Sababu ungekuta hao makomando sio security, lazima ungekutana nao. Kama hawana taarifa, wewe utaingiaje kufanya mazoezi? Kaya tufanye ile, tumesha ukodi sasa, uwanja uko chini yetu. Yanga Princess atakiwa aanze mazoezi, alafu wanaume watakuja kufanya. Yanga Princess wakawa wanafanya mazoezi Ijumaa usiku saa 1 usiku. Wasingefanya. Wangekuja kufanya pale wakati Yanga Princess anafanya. Nyie mashahidi, JKT Tanzania wamecheza mechi na Singida Black Stars, Black Stars. Si ndio? Singida wametoka walikotoka. Wameenda uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo bila taarifa. Wamewakuta JKT Queens wanafanya mazoezi pale. Kwa hiyo JKT Queens walikuwa na mamlaka kufanya mazoezi saa 10 siku moja kabla ya mechi kuelekea mechi ya Singida. Mlienda kufanya cover ya story ya Singida kufanya mazoezi. Singida wakugeuza basi wakaondoka. Kesho ikutwanga mechi. Msiotee mambo ya kitoto shehe. Msiotee mambo ya kitoto kwenye mpira. Sisi watoto wadogo. Tumealika watu wametoka mataifa mbalimbali kuja kuangalia mpira. Tumealika wanaume wametoka mbali kuja kuangalia mpira. Tumealika wanawake wametoka mbali kuja kuangalia mpira. Ni kwa sababu viongozi wenu wa mpira hawa au mnaowazungumza hawalipii gharama kwenda kutizama mpira. Shehe, mimi sikwambii hivi vitu bure. Kuna kiongozi pale kwenye lile jengo la TFF analipia gharama kwenda kuangalia mpira wote hapa. Wa ligi kuu au wa FSU analipia gharama.
Analipia kupitia utumishi wake.
Shehe, kama wange hivi imagine engineer hapa katoka juzi kaenda kuangalia mpira Liverpool finali na Newcastle United. Angefika pale Uingereza anaambiwa mechi hakuna. Yaani katoka Tanzania, kalipa gharama zake, kaenda kuangalia mechi Newcastle na Liverpool. Anafika Uingereza, katoka Tanzania, hebu imagine nauli kutoka Bongo mpaka ufika Uingereza. Unafika pale umeshabuki hoteli kutokea Tanzania. Maana ukiwa Tanzania unabuki hoteli kama unaenda Uingereza. Kwa nitafikia hoteli fulani. Unafika kwa siku zako unakaa, alafu unaambiwa mechi hakuna. Watu wameahirisha mechi saa 8 mchana. Newcastle na Liverpool atakuwa cheza saa 1 jioni. Haya mambo ya kitoto utayakuta huko. Huo ni utoto. Nyinyi mnachukulia poa kwa sababu mnadhani wanaoangalia mpira wanatokea Mbagala peke yake. Huko ni kutuvunjia heshima mashabiki wa mpira wa nchi. Na tunasema tukizungumza baadaye mnapiga simu, pigeni simu. Haina shida. Mimi nawaelekeza. Msichukulie poa washabiki wa mpira wanaoenda kuangalia mipira yetu ya Tanzania. Tunatumia hela nyingi sana kuja kuangalia mipira. Tunatumia gharama. Tunashawishi watu mpira huu unapendwa. Watu wakikosekana viwanjani mnapiga kelele. Sasa hizi ligi kuu Tanzania bara, Singida anacheza na Mashujaa. Mashabiki wanaingia uwanjani wengi. Watu wameanza kuzipenda timu zao za mikoani vizuri, sasa hizi watu wanaingia. Zamani mashabiki wa tiketi zinauzwa watu hata 10 hawafiki kwenye hizo mechi zenu za kawaida. Lakini siku hizi idadi inaongezeka. Kwa nini mnataka kuharibu mpira? Sisi hatuchezi Sheikh. Na hatuchezi sio kwa sababu wale madunduka labda tunawafagilia, hatuwafagilii. Wale tunawamudu kuwafunga mchana, asubuhi na jioni.
Sasa wanasema kama,
Hatuchezi kwa sababu tunataka tuweke level na heshima ya mashabiki.
lakini Godi, ukisikia jana interview ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto anasema kama ingeamua kutumia kanuni na sheria 2021 nyinyi ndio mtakiwa kushuka daraja, kugomea kucheza mchezo wa dabi.
Kwa kosa lipi? Kwa sababu mchezo uliahirishwa muda gani? Au wewe hujui?
Ulisogezwa mbele, ulisogezwa
Mechi imesogezwa mbele masaa mangapi? Kutoka kwenye muda gani?
saa 8
Kanuni zinasemaje?
siku moja kabla.
Azungumze mwenyekiti mwenyewe wa bodi. Kanuni zinasemaje kwa siku ile ya 2021?
Mechi unaweza ukaiahirisha kutoka saa 11 mpaka saa 1, mechi unaiahirisha saa 5 asubuhi, saa 6. Inawezekana? Makosa tukua nao sisi. Yaani wasiwadanganye. Ile mechi ya 2021 Young Africans ilitakiwa taarifa itoke masaa 72 kwamba jamani, mechi inasogezwa mbele kulingana na hiki tatizo la mgeni rasmi, si tusogezee mechi mbele kweli. Mechi ile 2021 maana ile mechi ilikuwa shida ni mgeni rasmi. Mechi saa 11, sababu za kuisogeza mechi kutoka saa 11 kuipeleka saa 1, Mguto aliwaambia kamuulizeni kwamba ile 2021 ilikuwaje?
Lakini Godi, msimu huu umekuwa na malalamiko mengi hususan kutoka upande wenu.
Na ndio sababu unajua kwa nini klabu ya Yanga imeandika barua ya kwamba hawana imani na kamati. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Maisha haya shekhe, tucheze mpira mtu awe bingwa kihalali. Mazingira ya ligi msimu huu yalionyesha wazi kwamba kuna bingwa ameandaliwa. Timu moja ina penalti zaidi ya 15 ndani ya michezo 15 ya ligi. Raundi ya kwanza tu michezo 15, mtu ana penalti 15. Kamkumbe kamkumbe tu, refa anatoa red card ambayo baadaye inaenda inafutwa kwamba refa alizingua. Katika hayo mazingira, imagine klabu ya Yanga inawezaje kuwa na imani na kamati hiyo ambayo ilikuja kuahirisha mchezo kiolela, na mchezo aliyeahirisha wa kwanza ni Simba. Msiogope kusema jamani, Simba kakataa kucheza mechi saa 8 usiku, kaandika barua kasema, klabu ya Simba inatoka taarifa kwenye peji yao kwamba hatutoshiriki kwenye mchezo namba 184. Sababu zao wanasema meneja wa uwanja hakuwepo kwenye kuwafungulia uwanja, walimpa taarifa nani wanajua wenyewe. Meneja hakuwepo, sijui kamishna hakuwepo, sijui Karimbo Imanda ambaye alitakiwa awape nyewe nafasi hata dakika 15 kwenye hiyo mechi hakuwepo. Usalama pale kulikuwa na usalama tu. Basi kulikuwa na usalama tu, ndio watu waliokuwepo pale. Umenielewa? Simba wameikataa mechi saa 8 usiku, sijui saa 7. Mimi niko zangu TTG Lounge nimekaa pale nashangaa bango hilo, naambiwa mechi hakuna. Kwa nini? Simba wametoa bango hilo hapo, wamesema hawaji kucheza. Asubuhi watu wanaosimamia mpira wanaojiwa wanazungumza mechi ipo. Tunawaambia watu kateni tiketi, wasipokuja maana yake marefali watakuja na watu wengine watakuja, watatoa ushindi kwa klabu yetu. Watu wanaendelea kukata tiketi, wanakuja kuwazomea pale Madunduka. Saa 8 mchana wanakuja taarifa tena, kikao kinaenda kale. Hujamsikia kakangu Maulidi Baraka wa Kitenge kazungumza na Wasafi juzi akiwa katika kituo chake. Tuwapeni credit kubwa kwa sababu Maulidi Kitenge anasema alipigiwa simu mchana kweupe, akaambiwa kamati inaenda kuzungumza kwamba mechi hakuna. Kamati inaenda kuahirisha mechi. Kamati haiendi kujadili scenario iliyotokea, ila kamati inaenda kusema, inaenda kutoa tamko kwamba mechi hakuna. Kwa hiyo watu wanatoka majumbani kwa sababu Simba wamesema hawaji, wanaenda kuzungumza namna ya kuiahirisha mechi, sio kutafuta kanuni inazungumza nini kwenye hilo tukio. Sisi hatutaki kuishi kwenye mazoea ya mpira, tuheshimiane. Sisi ni mashabiki na ni wanachama wa klabu ya Yanga, tunaipenda sana timu yetu. Timu yetu haiwezi ikaendeshwa endeshwa kamkumbe kamkumbe, haiwezi. Kama mmezoea kuendesha vilabu vyenu kamkumbe kamkumbe huko. Tumemtafuta rais wa klabu hii Engineer Hersi Ally Said kwa sababu amenyooka. Analipa gharama kwenda kuangalia mipira ya watu, analipa gharama kwenda kutafuta wachezaji bora kuwaleta kwenye klabu yetu. Ndio maana klabu hii inafanikiwa. Kucheza fainali sheke sio jambo jepesi. Ile fainali uliyoiona haijaja hivi hivi. Aliamua kufunika kombe mwanaharamu apite. Ujinga ujinga wote wa mpira akaacha, akautupa huko. Tucheze mpira wanangu. Njoeni mchangie kadi za wanachama. Njoeni mfanye kazi kwenye klabu yenu. Tutafikia mafanikio ya ahadi. Na ninakwambia kwenye taifa hili kama kuna klabu italeta kombe la Afrika ni Yanga Afrika. Hakuna timu nyingine, zingine zote kamkumbe kamkumbe. Sio kwa mpira wenu wa ujanja ujanja huu. Hata wewe utaenda kwa kafu utailishiwa mechi saa 8.
Msimu huu watu wanasema wanaleta
Champions League kabisa unaenda kuahirishiwa mechi saa 8. Wewe unaweza? Kafu unaweza kufanya mambo haya ya kitoto? Wewe uone uko duniani National Ahli kilichomkuta.
Kaleta utoto, watu wamepiga bani, watu wamechukua huku point, wamempa huyu, mechi imeisha. Hakuna utoto. Sasa wao kwa sababu wanaleta ujanja ujanja, hata hayo makombe ya Afrika watayasikia tu, hata hizo medali za Afrika watazisikia tu. Shekhe, hapa kesho kutwa utasikia tu Clement Mzize huku, utasikia tu Azizi huku, utasikia tu wanakuja watu wa maana wengine wanakuja kufanya kazi, wanakuja watu wa maana wengine wanakuja kufanya kazi. Hii klabu tuko tayari kwa lolote kwenye hili. Hili niwaambie, yani tuko tayari kwa lolote kwenye hili. Timu haiendi kucheza mechi na Simba kwenye ligi msimu huu, tumeshamalizana.
Ikitokea wakapeleka timu pengine kwa busara labda za